Da, tumwombee sana rapa NBA Youngboy. Sehemu ya kushoto ya moyo wake imevimba sana, yupo kwenye uangalizi wa madaktari, lakini pia yeye mwenyewe amethibitisha kwenye podcast aliyofanya na Fan Marcon, amesema kwamba sasa hivi hawezi akafocus kabisa na muziki kwa sababu daktari wake amemwambia kuwa sehemu ya kushoto ya moyo wake imevimba, hivyo muda huu autumie kurelax, lakini pia kufuata ushauri ambao anapewa na wahudumu wa afya. Sasa NBA Youngboy ni moja kati ya marapa wakali sana, Never Broke Again. Tunakumbuka mwaka jana 2025 aliachia albamu yake inaitwa Masa, one of the album ambayo kiukweli imeandika historia nyingine pia kwenye muziki wa hip hop duniani. Alipoachia tu tunafahamu masaa 24 ya mwanzo tu albamu ilipotoka inashikilia nafasi ya kwanza kwenye digital platform zote. One of my favorite track kutoka kwenye album ya Masa, unajua ni ngoma gani? Ni ngoma track namba 5, amemshirikisha my guy Playboi Carti. Kama kawaida, Mnyamwezi akipewaga verse anachinja big time. Simpingi Carti jamani. Kwenye verse anakwambiaje? Anakwambia "I don't feel nothing now, I gotta go crazy." Yes, bana, kiukweli hii imekuwa ni moja kati ya taarifa ambayo imewaumiza sana wapenzi wa muziki wa hip hop duniani ikiwemo mimi, kwa sababu nilitarajia pia mwaka huu huenda Mnyamwezi ataachia tena album nyingine, kwa sababu ni miongoni mwa wasanii ambao huwaga wana mfululizo na consistency ya kuachia album kila mwaka. Kwa hiyo baada ya huu kimya watu wakajaji nini, wakahoji nini hasa kinaendelea, ndo akaja kujibu kuwa ametoa sababu ambayo imefanya awe kimya kidogo kwenye muziki kwa sababu daktari wake amemwambia ana uvimbe kwenye sehemu ya kushoto ya moyo wake. Tumuombee sana, Never Broke Again. Mimi naitwa Bounce.